Bila moja. Sasa tuangazie ligi kuu Tanzania bara ambayo imeendelea leo kwa kuchezwa michezo miwili katika mji wa Shinyanga na jiji la Mbeya. Vinara wa ligi kuu Tanzania bara, timu ya Simba wamepoteza mchezo wa pili mfululizo baada ya kukubali kipigo cha bao 2-1 toka kwa Tanzania Prisons wa Jela Jela ya jijini Mbeya. Katika mchezo huo uliochezwa kwenye dimba la Sokoine jijini Mbeya, Simba ilikuwa ya kwanza kupata bao kwenye dakika 43 kupitia kwa kiungo mshambuliaji Jamali Mnyate aliyewazidi kasi walinzi wa Tanzania Prisons na kufunga goli hilo kwa kichwa ambalo lilidumu hadi mapumziko. Kipindi cha pili kwenye dakika 47 mshambuliaji Victor Hangaya alisawazisha Tanzania Prisons goli hilo kwa kichwa na kufanya iwe bao 1-1, na kwenye dakika 64 Victor Hangaya tena alifungia timu yake Tanzania Prisons bao la pili na la ushindi kwa kichwa akitumia udhaifu wa ngome ya ulinzi ya Simba pamoja na mlinda mlango Vincent Angban ambaye alishindwa kabisa kucheza mpira huo wa kichwa na kuacha uingie wavuni. Kwa matokeo hayo bado Simba inaongoza ligi hiyo ikiwa na pointi 35 ikifuatiwa na Yanga yenye pointi 30 ambayo kesho Alhamis inacheza na Ruvu Shooting katika mchezo mwingine uliochezwa katika mji wa Shinyanga katika dimba la Mwadui Complex. Wenyeji Mwadui FC wamelala kwa bao 4-1 mbele ya matajiri wa Chamazi Azam FC.